Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, karibu katika kipindi chako cha Mwangaza wa Taaluma ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 kamili hadi ifikapo saa 4 kamili. Ada ya kipindi hiki ni kuweza kukuletea mada mbalimbali zinazohusu dini yetu ili kuhakikisha kwamba tunakuletea taaluma ambayo itakufanya wewe unayetutazama kupitia Zanzibar Cable Television ubaki katika mstari sahihi na katika dini ambavyo tumesisitizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja dini hiyo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nitakayekuendesha kipindi hiki ni Al-Akh Haj bin Abdallah. Katika siku nzima ya leo tutakuwa tuna wageni wetu, tutakuwa tunaye Sheikh Abdallah Habibu, lakini kadhalika tutakuwa tunaye Ustadh Ali Juma Machano, na mada tutakayokwenda kuizungumzia leo ni maafa ya ulimi ama athari za ulimi na maafa yatokanayo na huo ulimi. Kwanza tuwapishe wageni wetu waweze kutusalimu, alafu moja kwa moja tutaanza na kipindi chetu katika mada ambayo imetukusanya leo ili uweze kunufaika wewe ambaye unatutazama. Karibu sana Ustaz Abdallah, karibu.
Barakallahu fik. Asante.
Karibu sana Sheikh Ali.
Asante sana, jazakallah khair.
Inshallah. Moja kwa moja tuanze katika mada yetu. Mada yetu tutakwenda kuzungumzia athari na maafa yatokanayo na ulimi. Lakini kabla hatujatazama athari na maafa, manake lazima tutazame faida ya hiki kitu au hichi kiungo, alafu tutakuja kutazama athari ya matumizi mabaya ya huu ulimi. Ustaz Abdallah, tuanze kwako moja kwa moja. Kwanza, tunaposema faida ya ulimi hasa tunakusudia nini?
Tayeb. Asante. Barakallahu fik. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Kwa hakika ulimi ni kiungo muhimu sana katika viungo vya wanadamu, na ulimi ndio unaompambanua mwanadamu na viumbe wengine, kwa sababu kimjengo wa kiwiliwili mwanadamu ni dhaifu kuliko wengine, lakini mwanadamu kapambanuka na viumbe wengine kwamba yeye Mwenyezi Mungu ampa uwezo wa kuutumia ulimi kuweza kuzungumza na kueleza hisia zake kwa wengine na wakamuelewa, na vile vile kupokea kutoka kwa wengine akawaelewa, na akili ya kutafakari ambayo ndiyo hakimu, ndio mwamuzi inayomuelekeza lipi ndilo alifanye au aliseme na lipi silo aliwache au asiliseme. Kwa hivyo mwanadamu anapambanuka kwa akili na kuzungumza, na hapo ndipo ambapo ubora wake unapatikana. Kwa hivyo ulimi una nafasi kubwa katika kumpambanua mwanadamu na vile vile una nafasi kubwa katika kumlinda mwanadamu. Kumpambanua tumeeleza kwamba yeye anazungumza, anaeleweka, lakini kumlinda ni kwamba kiungo hiki cha ulimi akitumie katika taratibu ambazo zimewekwa katika misingi ya dini, ili iwe matumizi yake ni sahihi na ile yenye kuleta tija kwake na kwa jamii ya Kiislamu, na asikitumie kiungo hiki vinginevyo kikawa kinaleta madhara kwake na kwa jamii ya Kiislamu. Na ndio maana sahaba alimuuliza, alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, dullani ala amali yudkhiluni aljanna, niduilishe amali ambayo itaniingiza peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtajia nguzo za Uislamu kwamba shahada, sala, funga, zaka, hizi ndizo ambazo akizifanya zitamuingiza peponi. Lakini mwisho akamuuliza, sikwambii jambo ambalo ukilifanya utaweza kuyapata yote hayo? Awala adulluka ala malaki dhalika kulli? Akamwambia bala ya Rasulullah. Akamwambia kuffa anka hadha, uzuie huu. Kuffa anka hadha, uzuie huu. Akamuuliza sahaba, Akhadhuna nahnu bima natakalamu bihi, hivyo sisi tunachukuliwa hatua kwa yale ambayo tunayasema. Mtume akamwambia, thakilatka ummuka ya Muadh, wa hal yakubu nnasa ala wujuhihim au ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Maneno haya ya Mtume msitua na kumuonesha kwamba alilosema ni jambo kubwa sana. Neno thakilatka ummuka ni kama kwamba bora ufe mama yako akulilie uwe hupo, sio kwamba useme maneno kama haya. Kwani kuna jambo gani ambalo linawatumbukiza watu motoni kiusouso au kifudifudi kulikoni yale walioyachuma kutokana na ndimi zao? Kwamba sababu kubwa ya watu itakawatia motoni ni ndimi, mbali ya mengine yote, lakini ulimi unachukua nafasi kubwa. Kwa hivyo kuna wajibu wa kuhifadhi ulimi, mtu asiseme isipokuwa lile ambalo litaleta tija, na akijua kwamba hili halileti tija bali litaleta madhara, basi aliepuke asilizungumze.
Naam, Sheikh Abdallah, umeelezea katika simulizi ya hadithi, Mtume alimuelezea Muadh ambacho kimekusanya nguzo zote tano, au kitu ambacho kitakuwa kimekuja kumiliki zile nguzo zote tano.
Naam.
Na Mtume akamuashiria ulimi. Labda Sheikh Ali, kwa nini ulimi uwe ndio kusanyo la nguzo zote hizi? Hivi nguzo zote hizi zinategemea ulimi katika kuzifanya, au maana yake ni nini hasa?
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika baadhi ya hadithi zake ambazo zimesimuliwa na kupokelewa kutoka kwake kama ni mwongozo wetu sisi zinazohusiana na swala lako ambalo moja kwa moja umelileta kwangu, anatueleza ya kwamba yule ambaye atahifadhi ulimi wake, basi mtu huyo atakuwa yeye amefaulu. Man samata naja, maana yake atakayenyamaza, maana yake atakayejizuia na kusema, basi huyu atakuwa amefanya nini? Amefaulu. Lakini katika baadhi ya hadithi nyingine tunaambiwa ya kwamba siku zote viungo vyote vinakuwa vinausemesha ulimi, vinawambia ulimi ya kwamba ewe ulimi, muogope Allah kutokana na sisi, ittaqillaha fina, muogope Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na sisi. Ikiwa wewe utatengenea, basi na sisi wengine tutatengenea, viungo hivyo. Na ikiwa wewe utapinda, maana yake utakengeuka, basi na sisi pia tutakengeuka. Kuonyesha kwamba asli ya madhambi mengi ambayo yanafanywa na viungo vingine, basi ulimi ndio ambao chanzo, ndio ambao nao una nafasi yake kubwa kabisa katika kushiriki mpaka vile viungo vingine vikaingia katika yale maasi au katika ule uovu. Kwa hivyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwambia Sayyidina Muadh radhiallahu anhu ya kwamba azuie kufa anka hadha, kama alivyosoma Sheikh hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake jizuilie wewe na kitu hichi, kiungo kidogo kabisa kina nafasi kubwa katika umri mzima wa mwanadamu ambao anaishi katika ulimwengu. Kwa hivyo hapa manake inaonyesha umuhimu mkubwa ambao Uislamu umekipa kiungo hichi kutokana na athari zake, faida zake na hasara zake nyingi ambazo zipo katika hichi kiungo. Manake kufanikiwa kwa mwanadamu basi inategemea kiungo chake hiki cha ulimi atakachokitumia, lakini vile vile kuhasirika, kupata hasara kwake, basi ategemea kiungo atakavyokitumia kiungo chake hiki. Ndio maana baadhi ya wengine waliambiwa, hebu tuletee nyama iliyokuwa nzuri kushinda zote. Akaenda sokoni akaja akaleta ulimi. Siku ya pili akaambiwa alete kilichokuwa nyama iliyokuwa mbaya kuliko zote. Akaja akaleta ule ule ulimi. Akaambiwa ndio vipi? Nzuri kuliko zote umetuletea ulimi, mbaya kuliko zote umetuletea ulimi. Mambo haya vipi? Akamwambia naam, ukiwa utatumiwa vizuri huu kizuri kama hiki, lakini ikiwa itatumiwa vibaya, basi hakuna kitu kibaya kama hiki. Inaweza ikaenea maangamizi katika jamii, maangamizi katika dunia nzima kwa ulimi tu basi.
Lakini inaweza zikaenea kheri na matengeneo na kila kitu kutumia nini? Kupitia ulimi. Kwa hivyo Mtume sana salam alipomwambia kufa anka hadha, maana yake ni pana kubwa kuonyesha faida na hasara ambazo tunazipata sisi katika huu ulimi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuweka katika baina ya taya mbili za mwanadamu.
Na mstadhi umeelezea kwamba ulimi una faida ikiwa utatumiwa vizuri na una hasara ikiwa utaacha kuutumia vizuri, maana yake ukiwa utautumia vibaya. Sasa hebu kwanza tutazamie upande wa hii faida ambayo itachuma ulimi huu, uzuri wa huu ulimi, alafu tena tutakuja kutazamia upande wa pili ambao nao bahari yake ni kubwa sana. Lakini kwanza tuanze na hii faida ya matumizi ya huu ulimi. Ili swala tulianze kwako Sheikh Abdallah.
Asante. Kama ambavyo tumezungumza katika utangulizi kwamba kiungo ulimi ni kiungo muhimu sana, na mwenzangu hapa Mwalimu Ali ametaja kwa upana kwamba ndicho kinachochuma amal, ikiwa ni mbaya, ikiwa ni amal nzuri. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala amesema, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mwanadamu hatamki tamko lolote lile isipokuwa mbele ya tamko hilo kuna raqib na atid. Hawa ni malaika wawili ambao kazi yao ni kuandika amali za waja. Na hapa Mwenyezi Mungu hakutaja matendo anayafanya mja, lakini kataja tamko analitamka mja, kuonesha kwamba tamko ni kubwa zaidi kuliko matendo.
Matendo.
Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi yake, innal abda la yatakallamu bikalimatin min ridwanillah la yulqi laha balan yarfa'u Allahu biha darajat wa innal abda la yatakallamu bikalimatin min sakhatillah la yulqi laha balan yahwi biha fi jahannam. Mja anaweza akasema neno hata asilipe uzito wowote, kwa kuwa neno zuri, Mwenyezi Mungu akamnyanyua kwa neno hilo daraja kubwa. Na anaweza akatamka neno asilipe uzito wowote, lakini kwa kuwa ni neno baya likawa ni sababu neno hilo la yeye kutumbukia katika moto wa Jahannam. Inaonekana wazi kwamba kutamka kuna athari kubwa sana, ima kwa wema au kwa ubaya ambao mtu anauchuma kutokana na yale anayotamka. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi tu akahimiza kuhifadhi ulimi. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man yadmanu li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi admanu lahu aljanna au dhamintu lahu aljanna, mtu atakayenidhamini kiungo kilichopo baina ya taya zake, ma baina lahyaihi, kilichopo baina ya taya zake ni nini?
Ulimi.
Ulimi. Na atakayenidhamini kutunza kiungo kilichopo baina ya miguu yake tupu, na mdhamini pepo. Angalia, tupu ni kwamba mtu asifanye uchafu wa zinaa au liwat, ambayo ni makosa makubwa sana ya laana. Na ulimi ni kutamka, na sisi tuna tabia ya kwamba tunaona wepesi sana kutamka, kwa sababu ni kiungo ambacho hakina juhudi matumizi yake, hakina gharama matumizi yake, lakini madhara yake endapo utakosa matumizi, utakosa kukitumia vyema, ni makubwa mno. Na faida zake kama tulivyoona katika hadithi, endapo utakitumia vizuri, faida zake ni kubwa mno. Ndio maana yakawekwa mawili haya, ma baina lahyaihi, ambapo ni kiungo cha ulimi, ambapo kazi yake ni kutamka. Wa baina rijlaihi, kiungo kilichopo baina ya miguu ambacho tunajua kwamba makosa yanayofanywa na kiungo ni makubwa mno. Angalia Mtume alivyolinganisha. Hii ni kuonyesha kwamba ulimi ni kiungo hatari. Kwa hivyo lazima tuchukue hadhari katika kukitumia kiungo hicho, ili tukitumie katika faida na tusije tukateleza tukatumia katika nyanja ambazo zitatumbukiza katika mitihani.
Naam, Sheikh Abdallah umetiririka vizuri katika kutupa hizi faida. Nataka nirudi pia kwa Sheikh Ali, naye anaweza akatudokeza hapa hapa katika hizi faida, kwa kuwa kwako nimepata kitu kwamba ulimi ni nusu ya dini. Kama ambavyo Mtume kadhamini pepo kwa ambaye atahifadhi ulimi wake na atahifadhi utupu wake. Maanake utakuta kwamba nusu katika dhamana ipo katika ulimi na nusu ipo katika utupu. Maanake pepo ya mja ipo baina ya ulimi na tupu.
Natupa.
Kwa hiyo tunakuta kwamba kama ulivyozungumza, ulimi ni kiungo kidogo sana na unaweza kuchuma dhambi au thawabu kwa kutamka neno kama ambavyo imetuambia, bila ya kuchukua juhudi yoyote, hata jasho hutoki. Unachuma thawabu au unachuma dhambi. Umekaa kwenye kiti murtahina, maana yake mmetulia, mnapiga swaga, mnapiga maneno, huku nyewe mnaandikiwa dhambi au huku mnaandikiwa thawabu. Maana sisi wenyewe hapa tunatumia ulimi. Lakini Sheikh Ali, hebu tupe na wewe kidogo faida za kuhifadhi ulimi kama ambavyo kapita Sheikh Abdallah, na wewe tunaomba utuongezee kidogo.
Tamam, inshallah. Faida za kuhifadhi ulimi kama tayari Sheikh Abdallah alivyotanguliza ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala mja wake anamruzuku pepo, na hakuna kitu kilichokuwa kitukufu na kibora zaidi na mtu kufanikiwa zaidi kuliko mtu mja kuingizwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib.
Ndio katika Qur'an ile imekuja ya kwamba yule ambaye ataepushwa na moto wa udkhila aljanna na akaingizwa katika pepo faqad faz, basi mtu huyo atakuwa amefaulu. Kwa hivyo kufaulu kwa mwanadamu katika ulimwengu maana nini? Kufaulu kwa mwanadamu akhera maana yake ni kuingizwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba binadamu kutumia ulimi wake basi inakuwa ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumfanya mwanadamu huyu afaulu, maana yake kumwokoa na moto na kuingizwa katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile katika faida ambazo tunazipata sisi kupitia ulimi wetu, tukiacha hii faida iliyokuwa ni kubwa zaidi kuliko zote, maanake zitakazokuja sasa hivi inakuwa kama ni wasila, ni njia tu ambazo zitatupelekea katika hiyo faida kuu ambayo tushaieleza tayari. Mtu anaweza akautumia ulimi wake kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa hizi ndimi kwa ajili ya manufaa yetu binafsi, lakini vile vile kuzitumia katika mahitajio yetu wenyewe, mtu kueleza yale ambayo yapo katika nafsi yake, hitajio lake la halali ambalo analitaka analieleza, maana kupitia ule ulimi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku. Lakini vile vile anaweza akautumia ulimi wake kwa kufanyia ibada. Maanake si kwa ajili labda ya haja zake tu, labda kusaidiwa au labda niletee hiki au labda fanya hivi ingia pale. Ukiacha hizo, maanake anaweza kutumia ulimi wake kufanya ibada. Lazima kuja ibada nyingi sana ambazo ulimi ndio mama au ndio kiungo kikuu ambacho kinatumika katika kuifanikisha ibada ambayo imekuja.
Tayib.
Miongoni mwa hizo usomaji wa Qur'ani. Na usomaji wa Qur'ani maana yake ulimi nao ni sehemu moja kubwa ambayo inafanikisha huu usomaji wa Qur'ani. Ndio maana kule tulipokuwa madrasa tunasomeshwa ile Qur'ani tukufu, basi ilikuwa wale walimu wanajitahidi katika kunyoosha ule ulimi ukae sawa, uweze kuzitamka vizuri zile herufi ambazo zimeteremshiwa Qur'ani tukufu. Kwa hivyo kuonyesha kwamba ulimi ni sehemu ambayo inapelekea hapa ipatikane ibada hiyo, usomaji Qur'ani, na ibada ya usomaji wa Qur'ani ibada tukufu inafahamika. Lakini vile vile adhkar, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea adhkari mbalimbali ambazo hizi unahitajika ulimi pia nao utumike kwa ajili ya kumdhukuru Allah. Ndio katika hadithi zimekuja usiache kuufanya ulimi wako, alikuwa anamhusia sahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiache ufanye ulimi wako kuwa ni ratb. Ratb maana yake una unyevu unyevu katika dhikri ya Allah, maana yake kila wakati una la ilaha illallah.
subhanallah, Allahu akbar, subhanallah bihamdi, subhanallahi alazim. Maana kila wakati ulimi huo unamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sio ulimi huo unatoa nyimbo au ulimi huo unatoa maneno mabaya. Maana kuna katika mazingira ambayo watu wanaishi kwa vile vyombo vya habari au kadha wa kadha, kila wakati masikio yao wanasikia nyimbo tu, basi mtu anaweza akatembea akawa anaimba nyimbo, maskini hata hajifahamu. Lakini kumbe alitakiwa pale anatembea katika pita pita zake katika kwenda kwake awe anamdhukuru Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, huko anatembea, maana yake ananufaika na ule ulimi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku mja wetu. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa faida, na kuna nyingi. Hata tukija katika sala yenyewe, sala hizi nguzo zinagaiwa maana yake. Kuna arkani fiilia, arkani kaulia na arkani kalbia. Maanake nguzo za kimoyo zaidi, maanake ni nia hii. Lakini kuna nguzo za fiilia za kivitendo, mfano kule kurukuu, kusujudu ni vitendo ambavyo vinafanya kazi. Lakini vile vile kuna nguzo ambazo ni kauli, nguzo za maneno, na ulimi unafanya kazi hapo kwenye kusoma mathalan atahiyatu ya mwisho ile ambayo ni nguzo, lakini vile vile suratul Fatiha ambayo pia ni nguzo. Hizi zote ni kuonyesha kwamba namna gani tunaweza tukautumia ulimi sisi na tukafaidika nao katika ibada hizo. Kwa hivyo kiujumla ulimi una nafasi kubwa sana katika mambo yetu tunayoyafanya, na hii ni moja katika neema za Allah. Ulimi ni katika neema ambazo zinahitajika kushukuriwa. Na neema ya ulimi maana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katuruzuku sie binadamu kwamba tunaweza kula. Sasa ili mtu aweze kula apate ladha ya chakula, maana yake ulimi wake una uwezo wa ile kunapatikana testa ile, maana yake awe anaweza kubagua kwamba akionja hiki kama kichungu aweze kujua kichungu, akimeza hiki kitamu, akionja kitamu kitamu, hiki kipo kati na kati ajue kati na kati. Maana yake hii ni neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku mja wake. Laiti kwamba neema hii itaondoka, maana yake mtu akionja kikali sawa, akionja cha moto sawa, cha baridi sawa, kitamu sawa, maanake utahisi maanake ni neema imeondoka. Kwa hivyo namna ya kushukuru neema hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku, maanake tunatakiwa tuitumie lima khuliqa lahu, au lima khuliqat lahu, kwa kile ambacho Allah amekiumbia. Maanake kuna namna ya kushukuru neema, maanake ni kusema alhamdulillah kwa ile neema, au kuitumia ambayo ni kamali hii, ukamilifu wa kushukuru ni kutumia ile neema katika namna ambayo Allah ameumbia neema hiyo. Kwa hivyo Allah ametumba ulimi kwetu sisi binadamu, ametupa tutumie katika haja zetu mbalimbali za mubaha sana, lakini vile vile tutumie kwa ajili ya ibada za sunna au ibada za faradhi, tutumie ulimi wetu. Lakini leo mtu akija akitumia ulimi wake katika machafu, kutukana watu, akitumia ulimi wake katika labda kusema mengine ambayo maovu hayatakiwi kuyasema, basi hapa mtu huyu atakuwa hajashukuru neema ambayo Allah amempa ya kumpa ulimi.
Naam, tukushukuru sana Ustadh Ali kwa kuweza kutupa faida za kuhifadhi ulimi. Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, bado unaendelea kutazama kipindi chako cha Mwangaza wa Taaluma ambacho kinakujia hapa Zanzibar Cable Television kuanzia saa 3 hadi ifikapo saa 4 kamili. Mada yetu ya leo tunazungumza athari na maafa yatokanayo na ulimi. Na tukiwa tunaendelea na mada yetu, tukatazame katika swala jingine la kuangalia hizi athari sasa, ndio mada mama. Manake tumegusa faida kwa sababu tuweze kutofautisha athari ndio zipi, faida ndio zipi. Lakini pakubwa hasa katika mada yetu ni kwenda kutazama maafa na ama athari mbaya zitokanazo na ulimi. Sheikh Abdallah, tunaona kwamba ulimi una uwezo wa kufanyiwa makosa mbalimbali na yakawa ni makosa tofauti kwa mujibu wa kilichofanywa. Ulimi huo unasengenya, ulimi huo unasema uongo, ulimi huo utakuta madhambi mingi yapo ambayo yanatokana na ulimi, kama ambavyo tumenukuu kutoka kwenu, ambavyo mmeweza kutuelekeza katika darsa yetu hii ya leo. Hebu sasa tuende moja kwa moja tukatazamie madhambi ama makosa, athari, maafa yanayowezwa kuchumwa na ulimi, hasa ukitazama kipindi tunachoelekea ni kipindi ambacho watu watatumia ndimi zao. Tafadhali.
Asante. Nataka nikumbushe tu kwamba ni wajibu kuutumia ulimi wakati wote, kama nilivyozungumza mwanzo, katika tija. Na tija kubwa ya kuutumia ulimi ni katika adhkar. Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala amesema, Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Anapaswa mtu atambue hivyo kwamba kaumbiwa kuja kutekeleza ibada, na ibada kubwa ni kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale wanamdhukuru Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wamesimama, hali ya kuwa wamekaa, hali ya kuwa wamelala, wanatafakari kuhusu mbingu na zilivyoumbwa na ardhi, wakitambua uwezo wa Mwenyezi Mungu, kisha wakisema, ewe Mola, hukuumba huu ulimwengu namna hii ilivyo iwe tu ni bure. Umetukuka Mola wetu, tuepushe na adhabu ya moto. Sasa tukianza na hizi athari mbaya au tunazoziita maafa yanayotokana na ulimi, tumeyakusanya hapa, yanafika mengi haya, yanafika 19 moja moja, kama wakati utaturuhusu tutataja tutakayoweza inshallah. Kwanza kabisa ni mtu kuzungumza yasiyomuhusu. Hili ni afa mojawapo,
Tayeb.
kuzungumza lisilomuhusu.
Sio muhusu.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, hakika katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha kwake yasiyomuhusu. Kwa hivyo kila mmoja anapaswa kujilinda na kujiwekea mipaka, azungumze yale yenye tija na yanayomhusu, hata kama yana tija lakini yasipomhusu ayawaachilie mbali. Hata kama yana tija lakini hayamhusu ayaachilie mbali, ayazungumze yanayomhusu, yasiyomhusu yake.
Aya chini.
Na hili tatizo la kuzungumza mambo yasiyomhusu mtu ni tatizo kubwa sana ambalo hupelekea uadui baina ya watu katika jamii, kwa sababu madamu unazungumza jambo si lako, utakuwa unamgusa mtu, na mara nyingine watu wengine hawapendi kuzungumziwa mambo yao. Sasa unapomzungumza mtu ni kwamba unaleta kero, na kumkera Muislamu ni jambo lisilofaa. Na kuna hadithi nyingi tu zilizohimiza watu kutofanyiana maudhi. Almuslimu akhul muslim la yadhlimuhu wala yahqiruhu wala yuslimuhu wala na hadithi inaendelea mpaka kusema
Tayeb.
Almuslim man salima almuslim.
almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu ni ambaye Waislamu wamesalimika wakaepukana na maudhi yanayotokana na ulimi wake na mikono yake. Kwa hivyo asizungumze mambo ya watu, hata kama anahisi kwamba akiyasema yanaweza kuleta, lakini ni ya watu, hayamhusu, ayaachilie mbali, azungumze yale ambayo ni yake yeye. La pili katika haya maafa ni laana, kulaani. Na laana maana yake ni kufukuzwa kutoka kwenye rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa Kiswahili tunaweza tukasema kumwapiza mtu, kumwombea afikwe na majanga, matatizo. Na bahati mbaya ni kwamba imejengeka tabia miongoni mwa watu kwamba wao hawawezi kutamka isipokuwa maneno mabaya, matusi, laana. Na bahati mbaya hata wazazi majumbani baadhi yao ni wepesi wa kuachilia laana hata kwa watoto wao, jambo ambalo bila shaka likitamkwa neno na mara nyingine malaika wanaweza kalipokea likasibu. Kwa hivyo mtu anaweza kusababisha matatizo kwa mtoto wake mwenyewe kutokana na ulimi wake. Kwa hivyo tuwaase watu waachane na tabia ya kutamka maneno yasiyofaa, ikiwa ni matusi au maneno ya laana, badala yake watamke maneno ambayo ni mazuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, laisa almu'minu bit-ta'an wala billaan, Muislamu hawi mtu mwenye kuachia achia tu matusi, matusi ovyo ovyo, wala Muislamu hawi mtu mwenye kutamka laana tu ovyo ovyo. Kwa hivyo hizi ni tabia ambazo kila Muislamu anapaswa kuziepuka. Jenginelo ni kuzungumza ovyo ovyo, maneno yasiyokuwa na mpango, fudhulul kalam, maneno ovyo. Unakaa katika barza na wenzako, kazi yako kuzungumza tu maneno ovyo ovyo kwa ajili ya kuchekesha, yasiyokuwa hata na mpangilio wote. Na haya Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza sana, na akasema, tuba liman amsaka alfadla min lisani, amefanikiwa mtu ambaye kaacha kutamka maneno ya fudhul, maneno ovyo yasiyokuwa na mpangilio wala yasiyokuwa na faida. Wa anfaqa alfadla min malihi, na akatoa fadhila kilichozidi katika mali yake. Limetangulizwa mtu kuwacha maneno ya ziada. Hata ukizungumza basi uzungumze maneno ambayo utakidhi haja, kile ambacho unataka kujieleza au unataka kukiomba au unataka kutoa taarifa au chenye haja. Yalikuwa hayana haja uyaepuke. Na miongoni mwa maafa ni kuingia katika kuzungumza mambo ya batil. Batili tunazijua: uongo, usengenyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna a'dhama an-nasi khataya yawm al-qiyama aktharuhum khawdan fil batil, watu watakaokuwa na makosa mengi siku ya kiyama basi ni wale ambao wanaingia sana katika kusema maneno ya batil. Hii hadithi narudi nyuma tuliposema kwamba ulimi ndio chanzo cha kila kitu.
Kila tayib.
Usengenyi nyingine, usengenyi. Maana ya usengenyi ni kumzungumza mtu mwenzako kwa jambo ambalo hata kama analo, lakini mwenyewe hayupo na pengine hapendi kuzungumza kwa jambo hilo. Masahaba waliuliza, waonaje Mtume kama nitamzungumza mtu kwa jambo ambalo analo? Akawajibu, ukizungumza kwa jambo analo tayari umemsengenya, na ukimzungumza kwa jambo ambalo hana umemzulia. Kwa hivyo katika hali zote kumzungumza mtu asiyekuwepo, sawa ampende mwenyewe kuzungumza au na ikiwa hapendi ndio kabisa.
Tayib.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithm wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Katika aya hii tunashika hapa tu kwa sababu ndio kipengele ambacho tunakizungumza pa usengenyi. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, msisengenyane baadhi yenu kuwasengenya wengine. Na ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa akakaa na baadhi ya masahaba zake. Sasa mmojawapo akamzungumza mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu nafanya, hebu tema, tema. Kutema mapande ya damu.
Ubaya wa kumzungumza mtu. Na hii aya imetuambia ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, hivyo mnapenda mmoja wenu ale nyama ya ndugu yake akiwa kashakufa? Ndugu yako hata akiwa hai huwezi kula nyama yake, sikwambia akiwa maiti. Hili jambo linachukiza. Kwa hivyo kama mnavyochukia kula nyama ya mtu
Tena mfu.
tena mfu, basi mulichukie suala la usengenyi.
Tunaona uzito wa kusengenya mpaka kufananishwa ulaji wa nyama ya ndugu yako, tena tu si ndugu yako bali ni mfu, ni maiti yake kabisa. Pana hikma gani hapa hasa?
Ni ubaya wa ile tendo lenyewe la kusengenya, kwa sababu ni kuingia katika kumuondoshea mtu heshima, kuingia katika ardhi ya mtu, heshima yake ya ndani, na kuingia katika jambo ambalo halikuhusu. Sasa kwa sababu mtu ana mambo yake anayoyafanya dhahir na mengine mwenyewe anayafanya faragha. Hata yale anayoyafanya dhahir si kwamba anapendelea kwamba kila mtu alizungumza lile analolifanya. Yale ya faragha ndio kabisa anataka ibakie au atapenda ibakie ni faragha. Sasa utakapojitoa wewe ukaanza kuyazungumza na ni kwamba unamvunjia sitara yake, na kumuondesha mtu sitara ni kosa. Kwa hivyo usengenyi ni jambo baya, na mifano yake kama hivyo ambavyo tumeiona katika hadithi ya Mtume na katika aya pia.
Naam, tukushukuru Sheikh Abdallah, umeweza kututajia baadhi ya makosa ambayo ama maafa ambayo yanasababishwa na ulimi. Tutajia ikiwemo kuzungumza mtu asiyomhusu, kulaani, hapo tumegusia kidogo kusengenya, ikiwa kimo ndani ya kipengele cha mtu kuzungumza yaliyo batili. Sasa Ali, turudi kwako kuendelea na hapa hapo ambapo Sheikh Abdallah kakomea kwa kuendeleza yale maafa ambayo yatokanayo na ulimi. Sheikh atuambia yamekusanywa takriban 19 na pengine muda wetu usitutoshe kueleza yote, lakini yale ambayo yameenea zaidi katika jamii yetu basi tutazame hayo na lazima tuyagusie kwa kuyakemea, kwa kuwa Sheikh Abdallah akazungumzia habari za ubaya wa kusengenya, na ukitazama kusengenya mtaani sasa hivi imekuwa ni jambo takriban imekuwa ndio jambo la kisasa na ukionekana kwamba wewe hutaki habari za mtu, akija mtu kukuelezea bwana mambo yenu huko huko bwana, unaona mtu anaweza akakuhisi wewe ndio akakutia katika kundi la wabaya, maana yake kwa kuwa umekosa kushirikiana naye katika lile baya ambayo yeye anahitaji ushirikiane naye la kumsema mtu.
Kwa jamii
Na ukitazama kusengenya kumepewa majina mbalimbali mitaani. Unaweza kukwambia bwana ubuyu, sijui vitu kama hivyo, manake pamekupewa majina ili liondoke tu ili neno kusengenya, kwa sababu ili tu ukilitaja tu hivi neno kwamba subiri nije tu, hebu subiri tuje tusengenye, unajijua kama unakwenda kukusanyana na mwenzio kutafuta dhambi, lakini wamelibadili, unaweza kusema wameliconvert, wamelitafutia neno hivi ambalo ukiambiwa usihisi kama unakuja kusengenya. Hebu subiri nitakufuata nije nikupe ubuyu, maana hapo unakuja kummung'unya mtu, si tu kumla, bali tunakwenda kummung'unya kipande kwa kipande, kiduchu kiduchu mpaka amalizike. Hebu tukitoa katika hii koma ya kusengenya, dhambi gani nyingine inayosababishwa na ulimi ambayo inaleta maafa na katika dhambi kubwa sana ambazo zimeenea mitaani?
Tamam. Kabla sijajibu swala lako, nitapenda ni kutia chumvi zaidi kwa shekhe hapa alivyoeleza katika baadhi ya masala ambayo ni katika masala ambayo ni katika maafa ya ulimi.
Umeruhusiwa, tafadhali.
Aiwa, miongoni mwa ambayo shekhe ameyatanguliza tayari ni kumlani mtu. Hili ni katika maafa makubwa ya ulimi ambayo shekhe ameshalitaja kwamba kumlani mtu, naam, hili ni kubwa, manake ukubwa wake na hususan katika jamii tulionayo, imelifanya kwamba ni jambo la kawaida.
Tayeb.
Manake mtu anakuwa anaendekeza zile hasira ambazo yeye anazo, kwa hivyo anataka kuadhibu. Ataadhibu kwa kitu gani? Basi anatumia ulimi wake kwa ajili ya kumlani yule ambaye anataka yeye kumwadhibu, labda kwa kosa au kwa jambo ambalo limetokea, ambalo hili ndio ambalo ni katika maafa makubwa ya ulimi haya ya kunini. Ndio hadithi ambayo ameisoma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatuambia msiwalani watoto wenu, msizilaani mali zenu, msijilaani nyie wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu huenda mkaja mkaisadifu saa, mkaja mkausadifu muda. Muda huo Allah akiombwa tu na muda huo, basi moja kwa moja Allah anakubali. Kwa hivyo zile laana zenu nazo pia zikasibu, zikapatikana.
Hapo kulaani kwa watoto ni mambo ambayo yanafanywa sana.
Naam,
Watoto kuitwa kwa majina pengine ya wanyama, punda we, alafu tena akianza kupiga mateke ndani tuanze kuwa wakali, vitu kama hivyo. Lakini hapa kwenye kulaani mali
ndiyo.
bado hapajanikaza, au mtu kujilaani mwenyewe.
Naam, Mtume sallallahu alayhi wasallama walikuwa wanakwenda safari moja. Katika safari hii walipokuwa wanakwenda, kuna sahaba mmoja yule ngamia wake alikuwa mwendo wake ilikuwa ni mdogo mdogo.
Aha.
Basi yule mtu mmoja, yule sahaba radhiallahu anhu, moja kwa moja akamlani yule ngamia. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia usimlani. Lakini baada ya kumwambia maneno haya akamwambia huyo ngamia asifuatane na sisi tena, kwa sababu ashalaaniwa huyo. Na maana ya kulani ni kumfukuza katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana yake hapa tunaonyesha sahaba kailani mali yake, maana yake ngamia ni mali. Kwa leo tuna magari kwa sababu katika vipando maana yake au katika wanyama ambao wanatumika kwa kuliwa au kwa vitu kama hivyo. Kwa hivyo hapa tumeona namna ya kulani mali. Lakini baadhi ya wakati mtu anaweza akajilani yeye mwenyewe.
Tayeb.
Yeye mwenyewe anaweza labda akafanya kosa au labda akafanya labda nahisi yeye kama akafanya uzembe hivi, kwa hivyo matamko yakatoka tu moja kwa moja kuilani nafsi yake yeye mwenyewe. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo Uislamu umekataza na
Unakusudia katika kulaani mali, pengine mfano kama labda mimi na Vespa nikasema hili Vespa sana halina faida yoyote,
pia zinaweza zikaingia hizo.
ikawa ni sehemu ya laana.
Naam, ni sehemu, kwa sababu hatufupiliziki na tamko tu moja kwa moja kwamba Mungu ailani. Hatuzingatii tamko hilo tu moja kwa moja, ingawa asli ni hivyo, lakini kwa kile ambacho kitakuja na maana kama ile, basi nacho pia kuna inaingia katika hayo, kwa sababu mtu ikiwa atasema maneno kama hayo na muda ule inakuwa ni muda ambao Allah akiombwa anaitikia katika muda ule, basi lile jambo huenda faida zisipatikane tena kwenye lile jambo.
Aha.
Au ikiwa kwa maana ya kwamba tukisema kwamba hakufanya laana pale, bali itakuwa tumwambie hajashukuru neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha, kwa sababu haiwezekani kama ni Vespa iwe kwamba haina faida, hata kama ni mbovu faida itakuwa ipo. Kwa hivyo yeye kusema kwamba faida halina faida lolote na hasira zake ashapandisha, basi maana yake ile neema ambayo huku anaikufuru.
Tayibu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna wengi kama yeye au zaidi yake yeye, kama kile ambacho yeye anacho hawana na wanakitafuta usiku na mchana, lakini hawakipati. Yeye ameshakipata, ndio hapo analeta maneno kama kwa alikuwa anatakiwa aseme alhamdulillah, afanye tena jitihada nyingine za kuweza kumnufaisha zaidi katika mambo kama haya. Kwa hivyo kiujumla hapa tukimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala ya kulani kakataza sana, na mfano hadithi hizo ambazo tumeziona. Lakini yeye Mtume sallam alikuwa akikerwa, alikuwa halani. Tumeona watu wa Taif walivyomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mwisho wa siku Jibril alipokuja, sema utakalo, sema unalotaka, maana yake tutawafanya, watafanywa hawa watu, na malaika washakuja tayari wenye mamlaka ya mambo ya majabali na waliowakilishwa katika mambo kama haya, wewe sema tu. Lakini Mtume salama hakulani wala hakuapiza. Alichokifanya yeye akasema, ewe Allah warehemu, ewe Allah wasamehe, ewe Allah hawajui wanachokifanya hao, ewe Allah mimi natarajia watazaliwa katika kizazi chao watu ambao watakuja kuinusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ambayo moyo ambao una huruma na rehma katika dhati yake. Kwa Kwa hivyo ndio Waislamu mafunzo hayo tunapaswa kuwa nayo, maana yake tusikubali mihemko, tusikubali zile ghadhabu na hisia ambazo zipo katika nafsi zetu, moja kwa moja tukazipa kipaumbele na kuanza mtu ile ghadhabu yake alionayo moja kwa moja akaanza kuchukua hatua zisizostahiki. Anatakiwa angalie mwongozo wa sheria ya Allah inasemaje kwenye hili, inakubali na afanye, haikubali asilani, kwa sababu yeye anaweza akamlani mwanawe wazee, wakati inawezekana mtu mzima na anaweza akamlani mwanawe, hatimaye yule mwanawe amemlea miaka 20, miaka 50 kamlea mtoto yule, leo mtoto ashakuwa mtu mzima anufaike naye, yeye anakwenda kumlani. Manake kila alichokitengeneza yeye kwa mikono yake, jua, mvua, shida, raha, siku nyingi, miaka nenda miaka rudi, yeye anakilea, anakitengeneza, anakiengaenga chote, yeye anakuja kubatilisha manufaa yake kwa siku moja tu, kwa ulimi wake, kwa tamko lake. Na haya yanatokezea sana katika jamii yetu. Baadhi ya wengine mtu anaweza zile hasira zinapokuwa kubwa, anamwambia mtu, wewe utajua kuolewa tu, hujui kuzaa. Basi inafikia mahala basi yule mwanamke anaolewa na hapati mtoto.
Allahu Akbar.
Wengi wapo ambao wanakuwa kama. Kwa hivyo kuonyesha kwamba tunatakiwa ndimi zetu hizi tuzihifadhi sana, kwa maana ya sana, kwa sababu kufanikiwa kwetu ni kwenye kuhifadhi ndimi zetu. Kwa hivyo hii ni katika nukta ya namna ya kulaani hii ambayo ni pana, nimetaka tu kuongeza nyama. Lakini nukta nyingine katika masala ya namima ambayo Sheikh kayatanguliza, maana yake kufitinisha na kuchonganisha jamii. Tumetakiwa tupendane, ndio Waislamu eti katika hadithi zimekuja ya kwamba hamtoamini mpaka mpendane, mpaka mpendane. Kwa hivyo ili imani yetu ikamilike sisi, basi lazima tupendane baina yetu. Kwa hivyo vikaletwa baadhi ya mambo ambayo tukiyafanya mambo hayo, yale mapenzi yatapatikana na yatazidi. Miongoni mwao ni kutoa salamu. Kwa hivyo mtu ikiwa ataanza sasa kuanza kufitinisha watu, maanake huyu anawafarakanisha, maanake anawatenganisha. Kwa hivyo kuwatenganisha watu, maana yake anakwenda kinyume na hadithi ya Mtume inayotaka sisi tuende kupendana. Kwa hivyo yeye anampiga Mtume bila kujijua, halafu yeye anasema yeye ni Muislamu, wakati Muislamu hatakiwi ampige Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tayeb.
Kwa hivyo vitendo vyake, ulimi wake unasema unampenda Mtume sallam, ulimi wake unasema yeye ni Muislamu, lakini vitendo vyake vinampinga Mtume. Mtume sallam na Uislamu na Allah mtukufu ametutaka sisi Waislamu tuwe tunapendana. Ndio Mtume sallam akafananisha fi tawaddihim wa tarahumihim, yani Waislamu katika kupendana kwao, kuhurumiana kwao, sawa sawa na kiwiliwili kimoja. Kiwiliwili kikiumwa basi kiungo kimoja kikiumwa basi ni sawa sawa na kuumwa mwili mzima, maana yake unakesha nao. Katika hadithi nyingine ukafananishwa na jengo. Hii yote kuonyesha mapenzi. Lakini akitokezea mwingine akaye anafarakanisha, ya huku anapeleka kule na kule anapeleka kule, kwa lengo ya ifsadi baina nas, kuwafarakanisha watu na kuwatenganisha watu, basi huyu atakuwa anafanya jambo baya na atapata adhabu mbele ya Allah. Allah tuhifadhi. Ndio katika hadithi zimekuja Mtume salama alipita katika kaburi, makaburi mawili alipita, akasema, akawaambia masahaba zake, haya makaburi mawili haya waliomo ndani humo wanaadhibiwa, na kinachowafanya waadhibiwe wawili hawa si mambo makubwa mbele ya macho ya watu, si mambo makubwa katika vitendo vya watu, ni mambo madogo tu wao wanaona, lakini uhalisia wake mambo makubwa, ndio maana yakawafanya waadhibiwe. Mmoja kati yao yeye alikuwa la yastatiru anil baul, hajistiri, hajihifadhi kutokana na mkojo. Maanake alikuwa yeye akijisaidia basi hajisafishi vizuri, hatimaye ule mkojo unaishia kwenye nguo zake. Maanake hapa ndo kwenye ibada nzima, mtu ataswali huku nguo zake kumbe zina najisi, hakuna ibada anayoifanya. Hii moja miongoni mwa mambo ambayo kaburi moja mtu wake anaadhibiwa. Ama yule mwingine wakana yamshi bin namima, alikuwa yeye kazi yake kwenda kuchonganisha watu tu basi, kwenda kufitinisha watu tu, kwenda kuwasema watu vibaya tu, alimradi wale watu watengane na wafarikiane. Na familia nyingi zinagombana kwa sababu kunapatikana baadhi ya watu ambao kazi yao ni kufitinisha. Mtu atasema neno anakusudia vingine, lakini yeye analibeba vingine, anaanza kulisambaza, na yule anaenda kuambiwa hafikirii wala haulizii, yeye moja kwa akasema hivyo, basi atanitambua mimi zaidi yake. Kwa hivyo ugomvi na fitna ule na moto unaanza kuwaka. Hatimaye tena katika jamii tunakuwa kama vile ambavyo hatufuati miongozo ya Uislamu ambavyo umetutaka. Hizi ni baadhi ya nukta ambazo Sheikh Hafidhahullah Taala amezitaja. Kwa hivyo nimeona na mimi nizitilie chumvi inshallah, tupate faida zaidi inshallah.
Asante.
Lakini
Mi sitaki tena tuendelee pengine kiupande wako katika nukta hizi, maanake umetueleza vya kutosha kabisa katika Upande wa kulaani ambapo ustadhi alielezea, lakini kaipita tu juu kiasi ambacho kwako tumekuja kupata faida nyingi sana katika swala zima la kulaani, lakini vile vile na huu ufitinishaji na mima.
inshallah
Sheikh Abdallah, hebu turudi tena kutuidadia katika zile 19 ambazo tunazo ama umetuandalia siku nzima ya leo, ikiwa tutapata fursa kuzitazama zote, lakini tutazamie zaidi ambayo yameenea katika mitaa yetu. Tumepata kulaani ambalo nalo ustadhi pia kalitilia nyama pamoja na kuzungumza mtu asiyomuhusu, lakini kuzungumza masuala ya batil yakiwemo hayo ya kuhamisha maneno kwa lengo la ufisadi ama kwa lengo la kuharibu jamii husika au baina ya mtu na mtu. Kitu gani chengine ambacho tunaweza tukakiingiza katika maafa makubwa sana ya ulimi
Haya, asante. Sitoongeza tena kwenye ile namima kwa sababu mwalimu hapa kaeleza kwa kutosha. Kwa hivyo tutaendelea tu na mtiririko wa hizi tunazoziita athari au maafa yanayotokana na ulimi. La sita katika hayo ni mijadala na ushindani. Mijadala na ushindani.
na ushindani?
Sasa hebu tutizame katika jamii yetu au katika jamii zetu namna ambavyo watu wanalichukulia hili suala la mijadala na ushindani. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la tumari akhaka wala tumazihhu wala ta'idhu maw'idan fatukhlifhu. La tumari akhaka, usishindane na ndugu yako, wala tumazihhu, wala usimfanyie mzaha, wala ta'idhu maw'idan fatukhlifhu, wala usimpe ahdi halafu ukaenda na kinyume nayo. Tunaloliangalia hapa ni ushindani, na sehemu yake ya pili mijadala. Vingi ya vibarza ambavyo watu huwa wanakaa, basi ni barza ambazo hayatoki mambo hayo ya ushindani na mijadala. Watu watakaa katika baraza hizo muda wa masaa, itatiwa topic, watu watashindana, watahoji, watajadili, mpaka muda utapita. Na mara nyingine kinachojadiliwa au kinachoshindaniwa ni kitu kisichokuwa na maana kubwa au kisichokuwa na thamani kubwa au kisicholeta faida kubwa katika ushindani huo. Kwa hivyo tunapaswa tuepuke tabia ya ushindani na mijadala isiyo ya msingi. Na nyingine, ugomvi. Tunajua maana ya ugomvi, eh?
Tayeb.
Ni kutofautiana na mtu japo kwa maneno, lakini halafu tofauti ile ikakuzwa kwa maneno ya kurejeshiana mpaka ikapelekea watu pengine
Wakasimiana.
ukahasimiana, wakaingia na mwilini na ikasababisha mengine yasiyotarajiwa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hili, inna fil jannati ghurafan yura dhahiruha min batiniha wa batinuha min dhahiriha a'addaha Allahu liman alana al-kalam wa at'ama at-ta'am. Peponi kuna vyumba ndani yake kunaonekana kutoka kwa nje na nje kunaonekana kutoka kwa ndani. Vyumba hivyo spesheli Mwenyezi Mungu ameviandaa kwa ajili ambao watakuwa na maneno laini na wakatoa chakula kuwapa watu. Hii alana al-kalam ndiyo tunayo Itaka katika hii ya kuepukana na magomvi, kwa sababu katika magomvi hakuna maneno laini, inakuwa ni maneno makali, neno
Usia tayib. Naam. Mazito. Yaani mzigo tunasema.
mzigo, na watu huambiana yoyote, tuna vimba mishipa, macho yana tayari wanarembeana, tabia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikemea, kwa sababu ugomvi unakuja kutokana na kughadhibika, na ghadhab Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikataza.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani Abu Huraira nani alimwambia, ausini ya Rasulullah, la taghdab.
Tayib.
Mara ya tatu, ausini la taghdab. Mara ya tatu, ausini la taghdab, kwa sababu ghadab zinamtoa mtu katika kujimiliki. Ukighadhibika basi akili yako inakuwa imebadilika, na akili ndio kiongozi cha mwanadamu. Kwa hivyo ikibadilika akili tena mtu anakuwa katoka katika hali yake ya kawaida, anaweza kufanya lolote lisilostahiki kulifanya, ambalo pengine angekuwa nje ya ghadhab asingethubutu kulifanya, lakini kwa ghadhab inamuongoza au inampeleka ambapo si pazuri. Sasa atasema yasiyosemeka, atafanya yasiyofanyika. Ugomvi unatokana na ghadhab. Kwa hivyo tuepuke ghadhab ili tusiweze kugombana. Tukiendelea na haya ambayo yanatokana na ulimi, kutamka maneno machafu na kutukanana. Maneno machafu yanajulikana kama ambavyo maneno mazuri yanajulikana,
Tayib.
na kutukanana ni neno, lakini hayo matusi yanajulikana mtu akiyasema. Kwa hivyo tumetakiwa tuepuke kusema maneno machafu na vile vile tuepuke kutukanana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuongoza kwa kutuambia kwamba tuzungumze yaliyo mazuri. Hadithi inasemaje? Innal fahsha au alfuhsha watafahusha laysa min alislami fi shay, kufanya machafu au kusema ni machafu hayapo kwa namna yoyote ile katika Uislamu. Wa inna ahsana nnasi islaman ahsanuhum khuluqan, na mtu aliye bora kabisa katika Uislamu ni yule ambaye mwenye tabia njema.
Njema.
Na tumesoma hadithi kule nyuma, laisa almuslimu bittaani wala billaani, Muislamu hawi mlaanifu wala mwenye kumtia ila mwenzake kumsema maneno mabaya.
Mabaya.
Na tumesoma pia hadithi inayokataza mtu kusema sema ovyo ovyo. Man arada an yatakallama sijui hadithi imenipita, falyakul liyasmut, anayesema anayetaka kusema ay man kana tayeb hasa man kana yu'minu billahi.
Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir.
Kwa hivyo sifa za iman ni kusema maneno yale mazuri. Sifa ya mu'min ni kusema maneno yaliyo mazuri.
Mazuri.
Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, na aseme yaliyo ya kheri au akae kimya.
Au liyasmut.
Hapa kuna khiari mbili, aseme yaliyo ya kheri, hakuna ya kheri ya kuyasema, bora anyamaze.
Anyamaza.
Na hadithi nyingine inasema man salima man sakata salim, atakayenyamaza kapata salama.
Salama.
Ingawa kuna hadithi inasema man takallama ghanima, kwamba mtu akisema Atapata faida, lakini faida itapatikana ikiwa yale aliyoyasema ni mazuri. Sasa ikiwa aliyoyasema si mazuri, hiyo ghanima haipo, bali ni hasara, na salama ipo katika kunyamaza. Kwa hivyo ikiwa hakuna faida itapatikana, bora kupata hiyo salama. Naona tumwache Mwalimu Ali, sio?
Naam, shukran sana Sheikh Abdallah. Muda unatukimbia na umeshaanza kutoa cha mkono, lakini nikupishe Sheikh Ali nawe utilie kalafati hapo ambapo Ustaz Abdallah kapekea kituo kidogo. Hebu unaweza ukazungumzia katika haya ambayo amezungumza kama ambavyo nyuma ulizungumza, au unaweza na wewe ukatuletea maafa afa jingine ama ukatuidadia maafa mengine ambayo pia yanaweza yakasababishwa na ulimi.
Tamam inshallah. Mimi nitaongeza jingine moja kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika maafa ya ulimi ambayo tunatakiwa tuyafahamu, lakini vile vile tukisha kuyafahamu tutahadhari nayo. Maana yake ndio tunajifunza ili tufanye kazi kile ambacho tunajifunza. Miongoni mwa ulimi ni pia bilmuslimi, kumdharau Muislamu. Kumdharau Muislamu na kumdogosha Muislamu. Yote hii ni katika maafa ambayo yanapatikana katika ulimi. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Kwamba enyi mlioamini, la yaskhar qaumun min qaumin, wanaume kundi la watu qaumu, basi isidharau qaumu nyingine. Manake wanaume wasiwadharau wanaume wengine, wanaume wenzao. Manake watu wasidharauliane. Kwa nini Allah akatuambia tusidharauliane? Naam, kwa sababu asa yakunu khairan minhum, huenda hao wanaodharauliwa hao wakawa bora kuliko wale wanaodharau. Sasa mtu akiwa yeye si bora na mdharau ambaye ni bora, kuna faida gani ya dharau yake? Kwa madamu mtu hajijui kwamba yeye ni bora, kwa hivyo haina maana ya kumdharau mwingine, kwa sababu huenda akamdharau ambaye kamzidi kidaraja, kamzidi kidaraja. Kwa hivyo hapa Allah anatuambia la yaskhar qaumun min qaumin, watu wasiwadharau wenzao, asa yakunu khairan minhum, huenda hao wanaodharauliwa ndio wakawa bora kuliko wale ambao wao wanadharau. Wala nisau min nisa, wala wanawake pia wasiwadharau wanawake wenzao, asa an yakunna khairan minhum, huenda wale wanaodharauliwa wale wakawa ni bora kuliko wale ambao wanadharau. Kwa hivyo hapa Qur'ani hii ni Suratul Hujurat, Suratul Hujurat Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa mwongozo na anatuelekeza ya kwamba mambo ya watu kudharauliana ni maafa ambayo yapo katika ulimi wa mtu, ambayo maafa haya tunatakiwa tujiepushe nayo, na Qur'ani hii ndivyo ambavyo sisi inatuelezea na inatuambia. Na kuna madhhar au kuna njia tofauti tofauti ambazo zinatumika katika kuwadharau watu, katika kuwadharau Waislamu. Mtu anaweza akamdharau Muislamu kupitia huu ulimi, kwa nafasi yetu ambayo tunayo hapa sasa hivi ambayo tunaizungumza. Huenda dharau ikapatikana kwa macho labda huenda dharau ikapatikana labda kwa kiwiliwili chengine.
Tayeb.
Yote namna mbalimbali kunaweza kuonyesha kupatikana dharau kwa mtu. Lakini katika maafa ya ulimi, mtu kutumia ulimi wake katika kuwadharau Waislamu wenzake. Atamdharau Muislamu mwenzake kwa kumtolea maneno mabaya, maneno machafu ambayo Sheikh tayari ameshataja hapo.
Tayeb.
Katika maafa ya ulimi maana yake ni kutukana, kumtukana Muislamu, lakini vile vile kumsema vibaya, lakini vile vile kumtolea maneno ambayo hayastahiki. Hii pia ni katika maafa ya ulimi. Kwa hivyo anatakiwa ajitahadhari ulimi wake anapotumia, basi asije akautumia ulimi kwa namna yoyote ile ambayo itapelekea matumizi yake ya ulimi ule yakapelekea kuangusha haki ya Muislamu, maana yake kumdharau Muislamu, sawa sawa kumdharau yeye kama yeye, au Dharau ile akaiangusha mpaka kwa watu wengine, maana yake akawafanya watu wengine pia kwa maneno yake aliyoyasema, wale watu pia wakawa wanamdharau yule ambaye yeye amemdharau. Kwa hivyo amekuwa kama kwamba yeye ni mwenye kulingania watu katika shari, kwa sababu katika faida za ulimi ni kulingania watu kwenye kheri. Waman katika Qur'an tunaambiwa nani, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin, nani ambaye ana maneno mazuri zaidi kumshinda yule ambaye anawalingania watu kwa Allah, anawaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye mwenyewe akafanya vitendo vizuri na akasema kwamba mimi ni miongoni mwa Waislamu. Kwa hivyo hapa tumeona uzuri wa faida za ulimi ni mtu kutumia ulimi wake kulingania dini ya Allah, kuwaelekeza watu kule ambako kunatakiwa katika mambo ya kheri, lakini vile vile katika shari ambayo ni maafa makubwa ya ulimi, mtu kutumia ulimi wake kuwavutia watu katika shari, kuwalingania watu katika shari, maana yake kuwapeleka katika mambo mabaya. Kwa hivyo yeye atatumia ulimi wake kumdharau Muislamu, halafu vile vile atatumia ulimi wake kuwahamasisha wengine wamdharau mwingine, maana yake anaiangusha haki ya Muislamu mpaka watu wote wamuone mwenzao hana maana. Maana yake yeye atakuwa analingania watu katika shari, maana yake yeye atakuwa anachukua nafasi ya nani? Nafasi ya Ibilisi. Kwa sababu Ibilisi yeye sifa yake innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika sheitani anawalingania, anawaita wafuasi wake watu wa motoni pamoja. Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi, atustiri.
Amin.
Kwa hivyo hapa tunachotakiwa tukijue ya kwamba, tunachotakiwa tukizingatie ya kwamba tutumie ndimi zetu katika mazuri, katika kuhifadhi heshima za Waislamu, kutokuziangusha heshima za Waislamu. Katika hadithi zimekuja si halali kwa Muislamu damu ya Muislamu manake, lakini vile vile si halali kwa Muislamu kuangusha heshima irdhuhu, na heshima yake. Hizi zote katika mambo yaliyofanya nini, yaliyokatazwa. Kwa hivyo hapa kiujumla wake ni katika hasara au katika maafa ya ulimi ni mtu kutumia ulimi wake kumdharau Muislamu mwenzake. Hili ni katika hasara. Wallahu a'lam.
Naam, tukushukuru Ustadhi Ali Juma kwa kuweza kutupa tatizo jingine hilo ambalo linasababishwa na ulimi ikiwemo kudharau. Sheikh Abdallah, nataka nikupe nafasi kwa kumalizia, manake muda umetukimbia na ndo kwanza unaanza kututajia haya maafa. Hatujafika popote, manake tuliyataja makubwa, lakini naamini ambao hatujayataja pengine yako makubwa zaidi. Lakini tukupe fursa uweze kuendelea na pale ambapo unahitaji kupagusia ambapo ni pazito zaidi pia.
Kwa kuwa muda haupo, unaona tukataja kwa mtiririko, alafu
Kwanza tutaje kwa mtiririko, alafu tutapata moja katika ambao tumeyataja kuligusia kidogo.
basi tukataja kwa mtiririko, tukiacha hayo ambayo tumeyataja, ni mtu kuwa na ndimi mbili. Kuna mtu ana ndimi mbili?
Mimi nangu moja imebidi niguse kwanza, sije kwa ushachomoza mwingine kwa chini.
Ulimi ni mtu kuna tabia ya kuzungumza hapa anakwenda kuzungumza hili na pale anakwenda kuzungumza jingine, ndumila kuwili katika mtu anakwenda kwa huyu anajipendekeza kwa anazungumza haya yanayomfurahisha huyu, na akaenda kwa mwingine anakwenda kuzungumza yanayompendeza yule dhidi ya mwingine
Manake ni watu wawili ambao pengine nafasi zao ni sawa au wanagombania labda mahala pamoja, ama wanaishi katika manzila mamoja. Kuna mtu katikati anafanya mambo kwa maslahi yake.
kwa maslahi yake.
Tayib, ha?
Huku anakwenda kwa wajhi na huku anakwenda haya.
Anabomoa huku, anabomoa huku, yule achana naye bwana, mimi niko na wewe, au hakadha manake.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tajiduna sharra an-nasi yawm al-qiyama inda Allah dhal wajhain alladhi yati haula'i biwajhi wa yati haula'i biwajhi.
Aha.
Utawakuta watu siku ya kiyama wabaya kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu, mtu mwenye nyuso mbili, anakwenda huku kwa uso mwingine anajipendekeza, na akaenda huku anakwenda na uso mwingine anajipendekeza kwa namna yake. Halafu miongoni mwa maafa yanayotokana na ulimi, kuwa na tabia ya kuimba, ghina. Vipi?
Ghina, kuimba.
Ghina, kuimba.
au kwa
Wanataka mwaka mzima kupazungumzia hapa Maalim.
nasema kuimba. Ni kwa sababu nyimbo nyingi zinalenga kwenye maasi na ni chache sana au zinakaribia kuwa haziko ambazo zinaelekeza kwenye kheri.
Tayib. Khairi.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la an yamtalia jawfu ahadikum qayhan hatta yarwiya khairun lahu min an yamtalia shi'ran. Mtu kujaza ndani ya tumbo lake au kifua chake usaha hata yariahu, mpaka ukaonekana kwamba anautoa, basi ni bora kwake kuliko kujaza nyimbo.
Habari kubwa. Aha.
Natosha hapo. Mizah maalim kashaitaja,
Tayib.
sukhria kuwafanya watu maskhara kashaitaja, kumsifu mtu, kupenda kusifu sifu hivi watu, kupendekeza, kutoa siri za watu, kutoa ahadi za kuwa na ghafla na makosa, yaani ukafanya makosa alafu ukasahau, alafu ukajifanya kwamba kama kwamba hujui kwamba umefanya makosa hayo au hutambui kama umefanya makosa. Na la mwisho katika 19 nimetaja kwa mtiririko, La mwisho katika 19 ni kuuliza masuala yanayohusu dini watu wasiostahiki kuulizwa, watu wa kawaida, kwa sababu masuala ya dini ni masuala yana misingi maalum ambayo hayawezi kuyajibu isipokuwa watu wenye taaluma maalum, halafu wewe unakwenda kuwauliza tu ovyo ambao hawana taaluma hiyo, na hili nalo ni moja katika maafa.
Tayib.
Na katika hili naomba ni kidogo niseme, kwa sababu ni masala ambayo tunakabiliana nayo sana. Mtu atakuja kuuliza, nimeulizwa swala maalum lakini nimeshindwa kulijibu. Uliza wewe nani? Au nimepigiwa simu, nimeuliza swala.
Kwa nini uulizwe?
Kwani wewe nani mpaka kuuliza swala hilo? Haya ni masala, kuna wenyewe wa kuyajibu, sio wewe.
Kuna magua ndoto hapo maalim. Pigiwa simu mtu anakupa habari zake za ndoto, manake mpaka unashangaa, mie nani mpaka niulize habari za ndoto? Tayib.
Haya, nimetaja kwa mtiririko, lakini hili limeenea sana katika jamii. Kwa hivyo nadhani ikiwa watu wanatusikia, basi wanapokuwa na masuala waulize watu stahiki kuulizwa masuala hayo, ambapo watapata jawabu zitakazowasaidia katika maisha yao.
Naam, ustadhi, umetupa idadi ya vitu hivyo. Nafikiri uongo tumeuingiza wapi hapa?
Kwani uongo hatujasema mali?
Uongo nakumbuka kama tumeutaja, lakini ikiwa hatukuutaja nao pia unaingia katika maafa.
Katika vitu manake katika vitu Sheikh Abdallah, katika vitu ambavyo vimeenea sana mitaani sasa hivi, manake alikuwa hasemi uongo huko mitaani anaonekana kana kwamba huyo mtu haishi katika sayari hii.
Tumeutaja, tumeusema uongo. Hadithi tumesema
Tulipozungumzia habari za batil, kuna kuzungumza batil, kuna vitu tumechanganya pale, lakini zaidi tukajikita katika kusengenya pamoja na kufanya namima,
batil,
Na mimi
kuchonganisha. Lakini hili la uongo kama tumelivuka tu kama kidaraja.
au tumeingia dhimnan au kwa jumla jumla.
Naam. Hii ya uongo maalim, hebu tupate kidogo dondoo, kwa sababu saizi hivi viamba umbea hivi, hizi simu zimekuwa zinatusemesha uongo, na siku hizi kumekuwa kuna Kuna uongo ambao kama umerasimishwa, maana ni uongo, lakini kama ukiuona kama umefanywa kuwa rasmi kwamba uongo huu utumike, unaweza mtu akakupigia simu mathalan ukamwambia labda uko wapi? Niko sehemu fulani. Basi mimi nakusubiri dakika 0 tu utakuwa nishafika. Wakati ukizungumzia dakika 0 ni chini ya sekunde 59, lakini mtu anachukua dakika 5, 7. Maana kumekuwa na vijineno mtaani ambavyo uhalisia wake una uhakika kwamba hawezi mtu huyu kukifanya kwa mujibu alivyosema, lakini anamaanisha kwamba hana muda atafika.
Kwa nini nasema nisubiri muda mdogo nitafika?
Sijajua kwa sababu gani, lakini ndio maana nikasema kana kwamba ukiutazama unaweza ukakuta kwamba ni uongo uliorasimishwa unatumiwa. Hebu tupe dondoo kidogo hapa mashehe, tupeni dondoo za athari za uongo.
Uongo ni tatizo kubwa sana na ni dhambi kubwa sana. Uongo ni dhambi kubwa sana, na kuna hadithi iliyosema hasa kwamba muumini hawi mwongo.
Tayeb.
Anaweza akateleza akafanya baadhi ya makosa, lakini kosa la uongo ni kosa kubwa kwa muumini kulifanya. Sikumbuki hadithi, lakini uongo ni kosa ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, astaghfirullah, Allahumma salli
Allahumma salli.
Innal kadhiba yahdi ila al-fujur.
ala hadithi ipo katika Riyadhus Salihin ambayo inasisitiza mtu kusema ukweli na kuepuka kusema uongo.
Na kuacha kusema uongo.
Inna sidqa yahdi ila albir walbir yahdi ila aljanna inna ar-rajula la yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa wa inna al-kadhiba yahdi
Ila alfujuri.
ila an-nar wa inna ar-rajula la yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaban.
Ila alfujuri.
Unampeleka mtu peponi. Na mtu anaweza kujijengea tabia ya kuwa yeye ni msema kweli na anauchunga ukweli, kila akitaka zungumza basi anazungumza neno la ukweli, mpaka mtu huyo ataandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba huyu ni mkweli. Na uongo ni kinyume chake. Kwanza unapelekea kwenye uovu na unampelekea mtu kutumbukia motoni. Na mtu anaweza kuwa na tabia ya kuwa yeye ni msema uongo, tena anautafuta hasa uongo wa kuzungumza, taharra sidq wa yataharra alkadhiba, anautafuta hasa uongo wa kuzungumza mpaka itafika hadi mtu ataandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba huyu ni mwongo, kabobea katika uongo. Sasa mtu akishaandikwa
Shapigwa chapa
hatoki tena huyo. Na tabia ya kusema uongo, kwa sababu kila kitu kwa mwanadamu ni chepesi, chochote anachojizoesha nacho basi anakizoea, inakuwa kwake ni tabia. Akiwa na tabia ya kusema ukweli itakuwa ni mazoea na kwake itakuwa ni tabia, na akiwa kajizoesha kusema uongo atazoea na itakuwa kwake ni tabia, atakuwa hawezi kwa namna yote ile kusema ukweli.
kweli.
Kwa hivyo ni vyema kujichunga na kujilea na kujizoesha kuwa na tabia ya kusema ukweli, ili mtu awe ni mkweli mpaka iweze kuthibiti hiyo hadithi kwa mtu kwamba hata yuktaba inda Allahi siddiqan, na asije akaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba huyu ni kadhaban.
Kadhaa.
Na uongo kwa kweli ni mtihani, ni mtihani sana.
Kwa sababu uongo ni dhulma. Popote unaweza ukamzamisha mtu, popote unaweza ukampelekea mtu kupatwa na maafa. Ni sawa sawa na tabia ya namima, kwa sababu mtu yuko na tabia ya uchonganishi au ufitinishi. Ule ufitinishi unakuwa ni uongo ambao tayari kashauunda katika akili yake, anatumia kwenda kuleta fitna katika jamii na kuleta maafa baina ya watu.
Naam, tukushukuru Ustadhi Ali Juma, tukupe fursa ya dakika moja nawe kuzungumza chochote pamoja na kuwapa nasaha wanaotusikiliza, iwe tukomee katika upande wako.
Haya, tamam, inshallah. Kwa hivyo wapenzi wasikilizaji, watazamaji wetu, tumeona maafa mengi ya ulimi ambayo ni maasi kwa ufupi, ambayo tunatakiwa tujiepushe nayo na tuyaache kabisa kabisa. Yameorodheshwa mengi na kuna mengi ambayo tumeyaacha wala hatukuyataja. Mfano kama kiapo cha uongo, mtu Muislamu kumwita Muislamu mwenzake kafiri, au kumwita huyu ni fasiki, au kumwita huyu labda ni mtu wa bid'a, au kumwita kadha wa kadha. Hayo yote ni maafa ya ulimi ambayo tunatakiwa tujichunge nayo, kwa sababu kufanikiwa kwetu sisi wanadamu katika ulimwengu huu ni kushikamana na hii miongozo ambayo Allah na mtume wake wametuletea. Lakini kuhasirika kwetu duniani na akhera, maana yake kuacha mbali na kujiweka kando na kuiepuka hii miongozo hii ambayo ipo katika Qur'ani na ipo katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tushikamane nayo inshallah, tuingize katika maisha yetu ya kila siku, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atatushushia rehema zake na ataturidhia kwa huruma zake. Wallahu a'lam.
Naam, kwako Sheikh Abdallah, tupe nasaha japo maneno mawili. Tafadhali.
Naam. Nasaha alizotoa ndugu yangu Mwalimu Ali zimetosha, lakini tujitahidi kumcha Mungu, na kumcha Mungu ndio silaha ya mu'min na ndio kinga. Mcha Mungu anajua lipi alifanye lenye kheri na lipi aliepuke lenye madhara, na miongoni mwa kuyafanya ni kushikamana na miongozo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kupitia kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa kuyaepuka ni hayo ambayo tumeyataja hapa, maafa ya ulimi. Kwa hivyo tuchunge ulimi wetu, kila mmoja achunge ulimi wake au utumie vyema, ili matumizi yake yawe ni salama kwake na yenye tija kwake na kwa jamii, na asije akautumia ulimi kinyume, ikiwa ni madhara kwake na madhara kwa jamii.
Naam, shukran sana mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, na hapa ndio tunataka tuweke nanga katika siku ya leo, lakini kumbuka kwamba tulikwenda kuzungumza athari na maafa yatokanayo na ulimi, na tulikuwa tunaye Sheikh Abdallah Habib Ali, lakini vile vile tulikuwa tunaye Ustadh Ali Juma Machano, na tutakuwa hatuna la ziada kumaliza kwa kipindi hiki, ndio maandalizi ya kipindi tena chengine. Lakini kumbuka tu kipindi hiki kinakujia katika kila siku za Ijumaa kuanzia saa 3 hadi muda na wakati kama huu. Mimi nilikuwa nikikuongozea kipindi chako ni Al-Akh Haji bin Abdallah. Kufikia hapa kwa pamoja tunasema subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.